Ya kutoka katika wilaya ya Temeke. Sasa tukirejea mkoani Morogoro, kuna habari nyingine hapa ambayo yenyewe si njema sana. Inasema mama mmoja mkazi wa Chamwino mkoani Morogoro, Rehema Abdalla, anaomba msaada wa kupatiwa kiti kwa ajili ya mtoto wake ambaye alizaliwa na ulemavu wa viungo na akili, jambo ambalo amedai limesababisha atelekezwe na mume wake. Bi Rehema Abdalla amesema tangu ajifungue miaka 10 iliyopita hana uwezo wa kufanya kazi inayoweza kumpatia kipato kutokana na afya ya mtoto huyo, kwani anashindwa kumwacha peke yake kutokana na kuhitaji uangalizi wa karibu. Mbali na kuomba kiti, pia anaomba angalau kiasi cha fedha ili aweze kuanzisha biashara itakayoweza kumuingizia kipato, hatua ambayo itamsaidia katika kumudu gharama za lishe ya mtoto huyo pamoja na nauli ya kumfikisha katika kituo cha afya kwa ajili ya mazoezi.
Mimi nilipopata fahamu niliambia nikamuone, nikaenda kumuona, nikamkuta mwanangu kavimba kichwa. Hakupata fahamu ya kulia wala nini kwa muda wa siku 12. Baada ya siku 12 nilipewa na nikaenda kumlea. Ndani ya miezi 8 nilipewa majibu kwamba huyu mtoto ameathirika ubongo toka alipovutwa na vyuma. Kwa hiyo kashapata ulemavu wa kudumu. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi niliendelea kumlea mpaka sasa hivi ana miaka 10. Kwa kweli sijaona mabadiliko ya aina yoyote. Mazoezi amefanya, Muhimbili ameenda, CCBRT ameenda, mazoezi nampeleka, lakini hakuna. Mimi labda msaada wangu nipate kiti cha huyu mtoto azidi aweze hata na yeye kukaa, na mtaji wa kujishughulisha ili nizidi kumlea huyu mtoto.
Naam, ni Bi Rehema Abdalla huyo, na taarifa kama hivyo mkisha kuipata. Lakini kwa yeyote mwenye nia ya kumsaidia mama huyo awasiliane naye kwa simu namba 0754445395, 0754445395 au 0674579338 na 0674579338 ili kuweza kumfikishia msaada huo Bi Rehema Abdalla kutoka huko Morogoro. Na mwisho wa taarifa za hapa nyumbani, muda mfupi tutazama kwa habari zingine kutoka barani Afrika. Hivyo usiondoke.